Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu Mr. Mengi, leo nakuletea simulizi nzuri inayomhusu mama mmoja aitwaye Mama Moses. Moses bwana amezaliwa peke yake katika familia yake, yaani Moses ndiyo mtoto wa pekee kwa mama huyo. Lakini kwa bahati mbaya baba yake na Moses amekwisha fariki. Baba yake Moses alifariki miaka mingi iliyopita, takriban kama 6 hivi. Lakini wakati baba yake na Moses anafariki, Moses alikuwa yuko sekondari, yaani alikuwa akisoma boarding. Hivyo mara nyingi alikuwa hakai na wazazi wake mara baada tu ya kuanza masomo hayo. Basi baba yake Moses aliacha mali nyingi sana. Aliacha magari, maduka na majumba mengi ya kifahari. Baba yake na Moses alikufa kwa ugonjwa usiojulikana, kwani ghafla tu alikuwa akiumwa na kichwa na baada ya hapo akafariki dunia. Basi Moses baada ya baba yake kufa alipewa taarifa akiwa huko boarding sekondari, na alirudishwa nyumbani kwa ajili ya mazishi. Baada ya kuzika, Moses alilazimika arudi shuleni, ingawa alikuwa ni mnyonge sana, kwani yeye na baba yake walipanga mambo mengi. Basi mama yake na Moses alibaki akiendeleza zile mali za baba yake na Moses, yaani mali zao kiujumla walizochuma. Mama Moses anampenda sana mwanaye na Moses humpenda sana mama yake. Lakini Moses baada ya kumaliza secondary school kidato cha 4 alirudi nyumbani kwao na kuishi na mama yake. Wakati huo akisubiria matokeo ya kwenda kuendelea form 5 na 6. Basi Moses aliporudi na kuishi na mama yake, ndipo ambapo Moses aligundua mambo mengi sana kuhusu mama yake. Mama yake na Moses bwana alikuwa ni mama mwenye tabia za ajabu sana. Yaani mama ambaye anapenda sana ngono na anapenda sana kutembea na watoto wa umri mdogo sana. Wengineo walikuwa hata waliompita Moses umri wa miaka 2 ama 1. Moses wakati anasoma sekondari yuko boarding na baba yake kufariki, alikuwa yote haya hayajui kabisa, lakini ameanza kuyagundua Mara tu alipomaliza form 4 na kurudi na kuishi na mama yake. Siku moja bwana, mama yake na Moses alikuja na kijana mdogo sana. Yaani Moses alivyomkadiria kijana huyo, huenda akafika kwenye miaka 23 ama 24. Alipofika nyumbani alimkuta Moses amekaa nje katika garden pale. Mama yake na Moses akashuka na kijana yule na kwenda kumsalimia Moses, na Moses alimwamkia mama yake. Baadaye yule kijana alimwambia tu Moses mambo, Moses akaitikia. Basi mama yake na Moses akapita na yule kijana mpaka chumbani kwake huko, kwa sababu walikuwa wakiishi katika nyumba kubwa sana ya kifahari. Moses alikaa nje katika garden akisoma vitabu vyake. Wakati huo anasubiria matokeo ya form 4 ili mradi apate kwenda kuendelea na sekondari. Basi mama yake na Moses aliingia na kijana huyo, walikaa huko chumbani takriban kama masaa 4 hivi wakifanya yao. Moses wakati yuko nje hapa alikuwa anajiuliza maswali kwamba yule kijana ameingia na mama huko ndani anafanya nini? Kwa kuwa Moses tayari amekwisha kuwa mtu mzima ambaye amemaliza form 4, hana udogo wa kivile kwa sababu ana upeo wa kutambua baya na zuri. Basi Moses ile hali ilimuia gumu sana na kushindwa hata kupata jibu kwamba yule mvulana alifuata nini mure na mama yake na kukaa muda wote huo. Basi Moses kwa kuwa anamheshimu mama yake alishindwa kumuuliza na hata kutaka kujua chochote kile, kwa sababu kwake inakuwa si heshima kumuuliza mama yake yule ni nani. Basi baada ya masaa hayo mama yake na Moses alitoka na yule mkaka akaelekea bafuni huko wakakoga, kwa sababu nyumba hiyo ni nyumba yenye choo ndani kwa ndani na kila kitu kinapatikana humo. Moses hakujua chochote wakati kinachoendelea humo ndani, lakini kwa kuwa ni mtu mzima alishakwisha hisi kitu ambacho mama yake anafanya. Ile hali ilimnyong'onyesha sana Moses kwa sababu aliwaza mambo mengi sana. Hasa aliwaza baba yake amekwisha fariki, labda ndio maana mama huyo anafanya mambo hayo, lakini alishindwa kupata jibu kwa sababu tangu aje pale ndio mara yake ya kwanza kumuona mama yake anaingia na mtu na kukaa naye chumbani huko kwa muda mrefu sana. Basi yule mama alitoka na yule kijana wakakaa sebreni. Wakati Moses sasa ametoka katika garden ile, alikuwa ameweka simu yake chaji huko sebleni. Basi Moses akatoka katika garden aliyokuwa akiketi na kusoma vitabu vyake vya shule kama kujikumbushia mambo tofauti ya dunia. Wakati anafuata simu yake pale sebreni, ndipo akamkuta mama yake na yule kijana wamekaa sebleni wanapata chakula cha mchana, kwani wakati huo ilikuwa imeshafika mida ya dhuhuri, yaani mida ya saa 7 hivi.
Moses kama kawaida akaenda akachukua simu yake na akawakuta wanafurahi sana na kucheka huku akila chakula, na yule kijana akituna kwa kuona tayari ameyapatia. Basi Moses alitoka kwa unyonge sana, kwani umri wa mama yake alikuwa ni mtu mzima kiasi kwamba Moses alishindwa kumuuliza kwa sababu la kwanza ni mama yake, lakini la pili alishangazwa na mama yake kutembea na mvulana wa umri mdogo wa kiasi kile, kwani hata yeye anatambua kwamba baba yake amefariki, hivyo mama yake hawezi kukosa kuwa na mtu, lakini si kwa lika lile. Moses alitoka nje na kuendelea kusoma vitabu vyake. Baadaye alimwona mama yake akitoka na yule mvulana akiwasha gari na kumpakia na kumwambia Moses, naondoka, nitarudi baadaye. Basi Moses akamwambia sawa mama, na yule kijana akamwaga Moses akamwambia mimi natoka, akamwambia hamna shida, karibu tena. Hali ilikuwa ngumu kiasi hicho. Moses akarudi zake chumbani kwake na kwenda kulala. Lakini Moses akabakia na maswali kwenye kichwa chake kwamba mama ameingia na yule mvulana chumbani, lazima atakuwa tu na mahusiano naye, kwa sababu hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanamume, hasa wa kuingia chumbani ambao hawana udugu wa aina yoyote ile. Lakini swali lingine aliyokuwa akilipata Moses na kumuumiza sana kichwa chake kwamba je, mambo haya mama huyafanya muda wote wakati mimi sipo, niko shuleni? Sasa ndipo ambapo nimeanza kumtambua mama yangu na tabia zake baada ya baba yangu kufariki. Moses akapiga moyo konde kwa sababu ni mtoto wa kiume, hivyo alilazimika kupotezea na kuendelea na mambo yake mengine. Basi ilipita kama siku 4 hivi. Kama kawaida yake, Moses mara nyingi hapendi kukaa ndani na kutazama TV. Yeye hutoka kukaa nje katika garden na kiti chake, wakati huo akiendelea kusoma vitabu, kwa sababu Moses anapenda sana kuongeza idea na kupanua ubongo wake wa akili. Basi wakati Moses anasoma kitabu chake kimoja hivi cha simulizi, basi alisikia honi ikipiga getini, na Moses akaenda mpaka pale akachungulia, hivyo akamwona mama yake yuko ndani ya gari anataka kuingia. Hivyo Moses bila kusita alifungua geti hilo na mama yake akaingia mpaka ndani na kupaki gari. Lakini siku hiyo akamwona mama yake ameshuka na mvulana mwingine, si yule wa siku ile. Ameshuka na mvulana mmoja hivi, blazameni handsome mmoja hivi, ametia raba nzuri, ananukia mapafyumu, amevaa macheni, lakini umri wake ni kati ya miaka 24 mpaka 25. Wakati huo mama yake na Moses ana miaka 60 hivi. Basi kama kawaida, yule kijana alionekana mchangamfu sana alipofika mule katika jumba la kifahari la Moses na mama yake ambayo aliachiwa na baba yake. Yule kijana Blazameni Alimsalimia Moses na kumwambia haujambo. Moses akamwitikia kwa sababu alikuwa amemzidi kidogo umri, kama mwaka ama miaka miwili hivi. Hivyo Moses alilazimika kumwamkia kwa heshima na kuamkia mama yake. Basi kama ilivyo kawaida, mama yake na Moses akamchukua yule mvulana wakaelekea huko chumbani. Moses akaendelea na kusoma kitabu chake, lakini akawa haelewi chochote kwenye kile kitabu kwa sababu kichwa chake kimeanza kupata moto upya kwa kujiuliza maswali kwamba siku ile alikuja na mvulana mmoja anaingia ndani naye na walikaa muda mrefu, na leo amekuja na mvulana mwingine kabisa ambaye si yule wa siku ile, na waleo toru kidogo handsome amekuja naye. Moses hali ile ilimvuruga sana na kuona kwamba sasa ndio napata uhalisia juu ya maisha ya mama yangu. Mama yangu kwa kweli ni mtu mzima ovyo, kwa sababu anashindwa kujiheshimu na kujua anachokifanya na umri wake ni vitu viwili tofauti. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Moses sana, kwa sababu Moses alikuwa akisubiria matokeo ya form 4 ili mradi aendelee na masomo endapo atapata nafasi, lakini pia alikuwa na uhakika wa kuendelea na masomo hata private, kwa sababu Moses alikuwa akisoma private kwa kuwa na pia matarajio yake hata kama angeferi basi angesomeshwa, kwa sababu baba yake aliacha mali nyingi sana na baba yake alikuwa mwenye kipato kikubwa kabisa. Basi hali ile Moses ilimhuzunisha. Mama yake kama kawaida aliingia na yule mkaka, wakakaa huko takribani masaa 3 hivi. Moses akaona muda unazidi kwenda na akashindwa jinsi gani ya kwenda kumgongea mama yake, kwa sababu anamheshimu sana mama yake. Na mama yake ndio hivyo tena, ameingia na kavulana kadogo chumbani kwake. Hivyo Moses amekwisha pata jibu kwamba mama anagawa sasa kama pipi. Moses alikuwa na hekima sana na ubongo wake ulikuwa ukifanya kazi sana, lakini alishindwa kujua nini afanye kwa wakati huo, kwa sababu matendo hayo alikuwa anafanya mama yake mzazi, ambaye kiheshima na taadhima hapaswi kumuuliza. Basi Moses alibaki kuugua tu moyoni mwake na kuhisi kwamba ni wakati mgumu sana kwa wakati wake. Basi maisha yakaendelea. Baada ya muda kupita hivi, akamwona mama yake na baba yake na yule mvulana handsome wanatoka. Basi Moses alijisikia vibaya sana, alijinamia chini na kuwaza mawazo makubwa sana ambayo alishindwa kujua nini afanye. Basi yule brother kwa kuwa alikuwa ni mcheshi, alimwaga Moses na kumwambia, naondoka mwanangu. Moses ile ilimuumiza moyo sana kwa yule mvulana mdogo tu ambaye alimpita kama miaka 2 hivi, kwa kumwita Moses mwanaye.
Moses ilimuuma, na mama yake na Moses akamwambia, mwanangu, mimi natoka namsindikiza baba yako. Moses hakushindwa kujibu, aliitikia kwa kichwa tu, kwa kuwa alimheshimu sana mama yake. Hivyo hali ile Moses imemweka katika wakati mgumu sana na kushindwa kujua afanye jambo gani, ili mradi tu mama yake aachane na mambo yale. Lakini Moses alikuwa sasa amejawa na mawazo na kuhuzunika na kichwa chake kupata moto, kwa sababu amekwisha pata jibu la baba yake, la mama yake kuwa kwamba ni mama ambaye mwenye tabia za umalaya hivi. Lakini Moses alikuwa akijiuliza jambo moja tu, ni kweli kwamba sipaswi kumfuatilia mama yangu kwa sababu ni mama yangu, hivyo kiheshima sitakiwi kufanya jambo lolote lile juu ya mama yangu, kwani mama ana thamani kubwa sana na Mungu amempa mama nafasi kubwa sana. Hivyo unatakiwa umtendee wema mama yako na si mabaya. Na mama kauli yake ni inapokelewa moja kwa moja kwa Mungu. Hayo ndio Moses alikuwa akiyawaza. Na Moses ana upeo mkubwa sana na anajua thamani ya kuwa na mama. Hivyo zile tabia za mama yake kwa kweli alishindwa anaanzaje, na pia alikuwa akifikiria akatoe taarifa huko kwa mjomba wake, lakini akahisi atamdhalilisha mama yake. Lakini ukiachana na hivyo, mama yake ni mkubwa kwa hao wajomba wake ambao yeye anafikiria angeenda kuwapa taarifa ili labda wanaweza wakamkanya dada yao. Lakini aliwaza kwamba mama ni mtu mzima ambaye hata nikienda kumwambia mjomba ambaye amezidiwa umri na mama atashindwa kumwambia chochote kile, kwa sababu kwanza ni mkubwa kwake, pili ni dada yake, hivyo naye itakuwa ngumu. Basi Moses akabaki anaugulia na donda lake la moyo tu la kuto kujua kwamba kitu gani kinaendelea. Basi ulipopita muda kidogo wa miezi kadhaa hivi, matokeo ya form 4 yalitoka na Moses alifanikiwa kuchaguliwa kuendelea na form 5 na 6. Moses alishukuru sana kwa matokeo hayo kwa sababu alilazimika aende shule na kuendelea na masomo ili mradi kupambana juu ya maisha yake kiujumla. Basi Moses alipoona matokeo hayo katika simu yake kubwa na kutazama na kujiona jina lake, alifurahi sana na kumshukuru Mola wake kwa kumwezesha kupata nafasi ya kuendelea form 5 na 6. Basi siku hiyo mama yake alirudi. Hakurudi na mtu kama ilivyokuwa kawaida yake. Alirudi tu peke yake kutoka kazini huko kusimamia miradi ambayo baba yake na Moses aliacha. Kwani baba yake na Moses alikuwa na pesa nyingi kwa kweli. Alikuwa na majumba ya kifahari, maduka na magari makubwa barabarani na hata mabasi ya kusafiri mikoani baba yake Moses alikuwa nayo. Lakini isitoshe Moses alikuwa ni mtoto wa pekee ambaye anapendwa na wazazi wake wote wawili kabla ya baba yake kufariki. Hivyo baba yake alimpenda sana Moses na mama yake pia alikadhalika anampenda sana Moses. Ila tatizo tu ni tabia aliyokuwa nayo mama yake na Moses ndio ni ajabu sana, kiasi kwamba Moses anashindwa afanye nini. Basi mama yake aliporudi, Moses akamwita mama yake, wakakaa sebuleni na kumwambia mama, Mwenyezi Mungu amenibariki, nimefanikiwa kuendelea na sekondari, hivyo tukae tupange, tujue tunafanyaje na nini kifanyike. Mamake Moses alifurahi sana, akamwambia, mwanangu, nakupenda sana na napenda mafanikio yako, hivyo cha kufanya hakuna hapa, kwa sababu pesa zipo na baba yako kabla ya kufa alinihusia kwamba nikusomeshe mpaka ambapo wewe utasema basi, utainua mikono yako. Hilo ndilo ambalo mimi nalihitaji kutoka kwako. Basi Moses akamwambia, hakuna shida mama, nakupenda mama yangu, na wewe ndio kila kitu changu mama. Basi wakaanza process na mama yake kwenda kulipia katika ile shule ambayo alichaguliwa na kuandaa mambo mengine ya shule. Lakini mama yake na Moses alimwambia mwanaye Moses kwamba, Moses mwanangu, unajua mimi nakupenda sana mwanangu, na kwa kipindi hiki tu tuliokaa pamoja hapa nimepata faraja sana kuwa na wewe, kwa sababu nikikuona huwa napata nafarijika na kuto kumwaza baba yako, kwani baba yako alikuwa ni rafiki yangu wa karibu pamoja na wewe. Hivyo ulivyorudi hapa kutoka shule huko, nilikuwa ni faraja yangu kubwa kukuona mwanangu. Unaonaje ukisoma shule ya day ambayo utakwenda shuleni na kurudi mwanangu? Moses akamwambia mama yake, nitakupa jibu mama kesho kwamba nende day ama nende boarding. Lakini kabla kesho yake ajampa jibu anataka kwenda day ama boarding, Moses alimwambia mama yake kwamba mimi kweli najua kuendesha gari na magari yapo hapa nyumbani, lakini ungenipatia labda dereva ambaye wa kunipeleka shule na kunirudisha, kwa sababu kichwa changu nikiwa nasoma usiku material unajua tena anachoka, hivyo kuanza kudrive asubuhi itakuwa ngumu sana. Endapo nitasoma day, basi nalazimika nipate dereva ambaye atanipeleka shule na kunirudisha. Mama yake na Moses akamwambia Moses, hilo halina shaka, kwa sababu pesa ninayo na kila kitu ninacho mwanangu, usiwaze juu ya hilo. Basi Moses akamwambia okay, ngoja nifikirie kwa kina mama, then nitakupatia jibu, kwa sababu sijapata mwafaka kamili nisome day ama boarding. Basi ilipofika kesho yake, mama yake aliporudi akamwambia Moses kwamba umepata jibu gani mwanangu? Moses akamwambia kwamba mimi mama, naona niende boarding tu, ingawa nitakukwaza juu ya maamuzi yako, lakini mimi naona kwangu boarding ni bora zaidi kuliko nikisoma day.
Mama yake akamwambia, ni kweli mwanangu, lakini nitakumisi sana. Moses akacheka sana akamwambia, usijali mama yangu, nakupenda, ingawa utanimisi, lakini naenda kupambania maisha yangu ama maisha yetu, kwa sababu tumebaki mimi na wewe. Hivyo nikisema nikae hapa tu nitashindwa kusoma vizuri, kwa sababu nyumbani ni nyumbani, kuna mambo mengi ambayo nitahitaji kuyafanya. Wakati mwingine natamani nikate garden kule, ingawa mkaka wa kazi yupo, lakini huwa sipendagi kuwa free sana. Hivyo nikiwa boarding vile vile napata challenge nitakapoona wenzangu wanainuka usiku na kusoma, na mimi itakuwa ni nafasi nzuri kwangu kusoma ili kufanya vizuri. Au unasemaje mama yangu? Mama yake na Moses aliitikia kwa shingo upande, ah, sawa mwanangu, lakini usijali na kutakia kila la heri, masomo mema mwanangu, ufanikiwe. Akamwambia sawa mama. Basi wakaandaa kila kilichokuwepo pale, lakini baadaye wakaendelea na mazungumzo mengine ambayo yanahusu mali za baba yake pale. Kama ilivyo ada, kuna mazungumzo ya nyumbani ambayo siku zote kwa binadamu wanakuwa nayo. Basi mambo yakaendelea hivyo, wakaandaa na Moses akafanikiwa kuelekea kwenda chuo, kwenda 5 na 6. Basi Moses wakati anaondoka kimoyomoyo alikuwa anasema, da, hapa sasa nimemwachia mama uwanja mpana wa kufanya mambo yake ya ajabu ajabu, kwa sababu hata mimi nilivyokuwepo alikuwa akiwaleta watu. Je, sembuse sipo, sijui atakuwa akifanya nini mama yangu. Da, mama yangu mzuri mwenye upendo, lakini da, ana tabia chafu ambayo sijui amezaliwa nayo au amerithi sehemu, nashindwa kupata jibu. Moses alikuwa akiwaza sana, na alikuwa akiwaza kwa kufikiria kwamba da, nimeshindwa hata kusoma day pale, kwa sababu mambo yangekuwa magumu zaidi, kwa sababu angenichanganya wakati anakuja na vijana mme vyake vile vidogo vidogo, angekuwa ananivuruga kichwa, hivyo nisingeweza kusoma kabisa. Lakini sina namna, ndio mama yangu aliyenizaa na ndiyo yuko hivyo na tabia zake za ajabu ajabu. Basi Moses akaendelea huko kusoma sekondari, akawa anasoma kwa bidii Moses form 5 na 6. Baada ya miaka miwili hiyo ya form 5 na 6, Moses alikuwa akifanya vizuri katika masomo yake na alimaliza 5 na 6 vizuri kabisa. Na kama kawaida, Moses alikuwa akitembelea nyumbani kwao mara chache sana. Anaweza kukaa miezi mitatu na kwenda kumuona mama yake mara moja weekend na kurudi haraka sana shuleni. Na alipokuwa akienda kumtembelea mama yake, alikuwa mama yake anamchukua Moses na kwenda kuenjoy huko beach, kwenye hoteli, wana enjoy, wanafanya party kidogo na kumwombea dua baba yao aliyotangulia mbele ya haki, yani baba yake na Moses, na mambo mengine kuendelea. Halafu anamchukua Moses na kumrudisha shuleni. Basi baada ya miaka hiyo miwili ya form 5 na 6, Moses alipomaliza kama ilivyo ada, akaelekea nyumbani kwa mama yake pale ambapo alipokuwa anakaa. Basi alipofika pale, wakati huu Moses anasubiria matokeo ya form ya kwenda chuo sasa, kwa sababu ameshamaliza form 5 na 6.
Basi kama kawaida, alipokuwa nyumbani pale, Moses hupenda sana kusoma vitabu. Akawa anasoma vitabu vyake kama ilivyo kawaida. Basi baada ya siku tatu tu, kama ilivyo kawaida, mama yake akaja na mvulana mdogo sana. Kwa wakati huo mvulana huyo alikuwa analingana na Moses kiumri. Mama yake na Moses akaja naye kama kawaida, alikimpakia kwenye gari, wakashuka pale. Wakati huo Moses alikuwa yuko kwenye garden huku anajaribu kusaidia kazi za nyumbani, kukatakata majani yasiyofaa na kubaki na garden iliyokuwa sahihi zaidi. Basi Moses aliposikia oni ya gari akaenda akafungua geti, ingawa mlinzi alikuwepo. Akamwambia acha tu, ngoja niende. Alivyokwenda mama yake akashuka na mvulana huyo ambaye kwa kipindi hiko Moses alikuwa anafanana naye umri, kama amemzidi basi ni mwaka mmoja hivi. Basi kama kawaida mama yule akaingia naye yule mvulana chumbani kwake na kukaa humo takriban masaa 5-6 hivi. Da, Moses alijuta sana na kujisonya mwenyewe kwa sababu akawa anasema, da, nimerudi tena katika maumivu, maumivu ambayo napewa na mama yangu mzazi bila mwenyewe kujua. Hii ni hatari sana, yaani nashindwa kufanya chochote kile juu ya mama yangu, kwani huyu ni mama yangu alionilea na mama yangu alionizaa, na mimi ni mtoto wa pekee, hivyo sipendi kumkwaza mama yangu. Lakini mama yangu hajali juu ya maumivu ambayo nayapata juu yake. Ni kweli mama yangu baba amefariki, lakini bado tu anazidi kuchukua vivulana vidogo sana kiumri ambao afanani na yeye. Ni kweli bora angetafuta mtu mwenye umri wake hivi, na hata angenitambulisha mimi kuwa huyu ni baba yako, nisingejali sana, kwa sababu baba yangu mzazi amekwisha fariki. Hivyo alikuwa ana namna, kwa kuwa ni mwanamke na mwenye afya nzuri, anakula vizuri, basi najua anapaswa tu kuwa na baba, lakini si kwa vibaba hivi ambavyo mama hutembea navyo. Kwa kweli inaniwia wakati mgumu sana. Moses alichukua mkasi akaweka chini, akashindwa kuendelea na kazi ya kurekebisha garden pale nyumbani. Mwisho wake akakaa kwenye kiti na kushika kichwa na kububujikwa na machozi, hali ambayo ilikuwa ni nzito sana kwa upande wa Moses kuona mama yake anaingiza wavulana wadogo sana. Lakini okay, anyway, hata kama mama yake anaingiza wavulana wadogo ambaye yeye Moses anamuumiza sana, lakini kingine kilichokuwa kinamuumiza zaidi Moses, sawa, unaingiza wavulana wadogo, basi kuwa na mmoja mama. Lakini mama yake alikuwa akibadilisha vivulana hivyo kama nguo. Yaani Moses alikuwa akiona kila siku, baada ya siku mbili tatu huona sura ngeni ambaye yenye umri mdogo na kuingia na mama yake chumbani. Moses hali hii ilimuumiza sana na alijuta kwa nini alirudi tena pale nyumbani. Lakini mama yake anaonyesha upendo tu kwa Moses, lakini Moses anashindwa amwambie nini mama yake kwa sababu ni mama yake mzazi, hivyo anashindwa cha kumwambia, na anatamani kwenda kwa wajomba zake kuambia, lakini anaogopa kama kwamba atamdhalilisha mama yake. Lakini pia Moses amekuwa na wakati mgumu kwa kweli. Basi Moses alikaa chini pale, kichwa kikaanza kumuuma. Alilazimika aingie chumbani kwake kwenda kulala kabisa.
Basi mama yule alikaa na yule mvulana mule chumbani kwake na kutoka naye baada ya masaa 5 hivi na kumsindikiza, baadaye akarudi. Aliporudi akawauliza wale mlinzi pamoja na mfanyakazi pale, yule ambaye anasaidia kazi za nje pale, kwamba Moses amekwenda wapi? Yule mlinzi akamwambia Moses alikaa hapa, kichwa kilikuwa kinamuuma, ameingia chumbani kwake huko kwenda kulala. Basi mama yake na Moses aligonga kwa Moses na Moses akatoka akamwambia, naam mama. Mama yake akamuuliza, mwanangu Moses, una matatizo gani? Nasikia kichwa kinauma. Akamwambia, ni kweli mama, kichwa kinaniuma tu ghafla, lakini usijali mama yangu. Mama Moses akamwambia, nikupeleke hospitali. Akamwambia, hakuna shida mama, bado niko vizuri tu, lakini siumwi sana. Lakini mama yake Moses kwa kuwa anampenda Moses, ingawa anamuuzi kwa tabia zake za kuchukua vivulana vidogo vidogo, alimchukua mwanaye Moses na kwenda naye hospitalini. Alipofika kwa Dr. Moses akapimwa. Alipopimwa Moses alijikuta ana pressure. Dokta akamwambia mama yake na Moses kwamba Moses pressure imeshuka sana, hivyo anahitaji mapumziko. Mama yake na Moses alikuwa amechanganyikiwa kwa kweli, kwa sababu ni mtoto wa pekee ambaye anampenda sana. Lakini mama yake Moses alishindwa kujiongeza kujua kwamba Moses pressure yake hutokana na nini. Basi Moses akawekwa mapumziko, kupumzika ili mradi hali yake irudi katika hali ya kawaida. Basi Moses akatundukiwa drip pale, na baada ya masaa machache alipata nafuu. Mama yake alikuwa akibubujikwa na machozi na kutetemeka kwa kujua kwamba Moses anaweza akaondoka duniani kwa kuwa anampenda sana mwanaye. Lakini mama huyo mwenye tabia za hovyo hovyo alishindwa kujua kwamba kitu gani kinachomfanya Moses awe anaumwa sana, kwa sababu yeye huja na vifurana vidogo. Hivyo Moses anaumia kichwa, afanye nini ili kumwambia mama yake, na yule mama yake mzazi ambaye amemzaa. Basi mama alivyosikia, alivyomwona Moses anaendelea vizuri, anamchukua kwenye gari na kurudi naye nyumbani kwake kama ilivyo ada. Kule mama yake mwana Moses alimuonyesha upendo mkubwa sana mwanaye, hivyo alimlazimisha kula, alimlazimisha vitu vingi sana, na kwa wiki ile kwa kweli alikuwa naye karibu sana mwanaye. Alishindwa hata kwenda kazini kwa sababu anampenda sana mwanaye, na yule ni mwanaye wa pekee kabisa. Basi baada ya wiki yule mama aliacha kwenda kazini kabisa, kwa sababu yule mama zile kazi ni mali za mume wake ambaye alimwachia. Hivyo alikuwa tu akipitia mabiashara huko na kufuatilia magari, malori na majumba ambayo aliachiwa na baba yake na Moses. Hivyo kwa kuwa alikuwa ni bosi mwenyewe na yeye ndo mmiliki wa kila kitu, aliona ni bora apumzike ili kuhakikisha Moses anakaa katika afya nzuri. Lakini mama huyo alishindwa kujua kwamba Moses presha yote inasababishwa na yeye kutembea na vifurana vidogo ambavyo Moses wakati mwingine vinafanana naye umri. Basi maisha yakaendelea hivyo. Moses wakati huo anasubiria matokeo ya kwenda chuo kikuu. Mambo yakaenda hivyo. Moses akakaa na kusubiria matokeo yake ya form 6 yale kwenda chuo kikuu. Kwa bahati nzuri Moses alifanikiwa kuendelea na chuo na akachaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Basi alipompa taarifa mama yake na Moses alifurahi sana kusikia mwanaye amechaguliwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hivyo mama Moses aliandaa pati nzuri ambaye alialika marafiki zake na baadhi ya wafanyakazi wake, wakamshangilia Moses juu ya nafasi aliyoipata ya kwenda chuo kikuu. Hivyo Moses alienjoy na alifurahi sana. Basi baada ya hapo Moses alienda chuo kikuu kuanza mwaka wa kwanza. Sasa Moses amekuwa ni mtu mzima ambaye anasoma chuo kikuu, akawa anakwenda chuo na kurudi, kwa sababu alishindwa kukaa kule hosteli chuoni, kwa sababu si mbali sana na nyumbani kwake au nyumbani kwao walipokuwa anaishi. Na wakati huo Moses aliamua sasa kuchukua gari moja pale nyumbani kwao na kuanza kulitumia kwenda chuo na kurudi. Basi Moses akawa anakwenda chuo na kurudi, lakini tabia za mama yake na Moses zilikuwa zinaendelea zile zile ambazo hubadilisha vivulana. Basi siku moja bwana, wakati Moses yuko mwaka wa kwanza chuoni, aliporudi nyumbani kama kawaida, alimkuta mama yake amekwisha fika kutoka kazini na yuko sebuleni na mvulana mmoja hivi mwenye umri mdogo ambaye haujapishana sana na Moses kwa wakati ule. Basi Moses alivyoingia sebuleni akamkuta yule mvulana, akamsalimia pamoja na mama yake, na Moses moja kwa moja kuelekea chumbani kwake. Lakini Moses pale alikuwa anawaza zile tabia za mama yake. Kwa kweli alikuwa sasa ameshafika chuo kikuu na alikuwa anawaza afanye nini ili mradi mama yake aweze kumwelewa. Basi akawa anafikiria kwa undani zaidi jinsi gani atumie akili gani ili mradi amwambie mama yake na mama yake aweze kumwelewa na kuacha zile tabia ambazo Moses ana mama yake na Moses anazo. Basi kama kawaida Moses akaendelea kutafakari jinsi gani ya kufanya ili mradi yale mambo yasiendelee. Lakini alikosa jibu, akawa anaendelea na shule chuo kikuu kule na kufanya mambo yake ya muhimu zaidi kwa upande wa chuo. Basi maisha yakaendelea hivyo, mama yake na Moses akawa hiyo ndio tabia yake ya kubadilisha wavulana wadogo wadogo, na alikuwa maarufu sana kwa kuonga, kwa sababu wavulana alikuwa akiwaleta, yeye ndio alikuwa akiwalipa kila kitu. Basi sasa siku moja mama yake na Moses alikuja na mvulana mmoja ambaye anasoma chuo kile kile ambacho Moses anasoma. Ila Moses kwa wakati huo alikuwa ni mwaka wa pili, lakini yule mvulana alikuwa ni mwaka wa tatu. Lakini mara nyingi walikuwa wakionana huko kwenye kantini na kushauriana baadhi ya mambo ya masomo na kadhalika, na changamoto za chuo walikuwa wanaziongea hizo, na changamoto za kupata ajira baada ya kumaliza chuo. Mvulana huyo Moses anamjua vizuri, ingawa alikuwa amemzidi mwaka mmoja chuoni. Sasa siku hiyo Moses amerudi zake chuo, amepumzika, na siku hiyo ilikuwa weekend, sio siku ya kwenda chuo, siku ya pili yake yani. Ile siku alivyorudi chuo amepumzika, kesho yake ilikuwa weekend, Moses alipumzika nyumbani, Akawa tu anapitia baadhi ya masomo yake ya chuo katika garden ambayo mara nyingi Moses hupenda kupumzika. Basi mara kidogo akasikia honi na inaita. Moses moja kwa moja akajua ni mama yake sasa anarudi kutoka katika mizunguko yake. Basi Moses akafungua mlango na kuingia. Mama yake kuingia. Alipoingia mama yake akashuka na mizigo ambayo alimletea Moses kama zawadi. Akashuka pale na baadaye Moses akawa ametoka pale na kuendelea kwenda kusoma katika garden ile. Sasa yule mvulana alishuka na kuingia ndani. Wakati huo Moses alikuwa yupo sehemu ambayo hajamuona yule mvulana, lakini alihisi tu mama yake ameshuka na mtu. Hivyo Moses hakumuona kwa sababu baada ya kumfungulia mlango alikuwa anaendelea na shughuli zake, na mama yake alipaki gari sehemu nyingine. Na alipokuwa Moses kwa wakati huo, gari ile iliziba mlango pale, hivyo hakumuona nani alishuka na mvulana wa umri gani. Basi Moses akawa anaendelea na kusoma pale. Kumbe bwana, mamake na Moses alikuja na mvulana ambaye Moses anamfahamu kabisa, ambaye amemzidi mwaka mmoja kule chuoni. Wakawa wako sasa chumbani, wameingia kama kawaida, walikaa hivi takriban kama masaa mawili. Moses baada ya kusoma pale akatoka akaenda zake sebuleni, akawa anakata chakula sasa kwa ajili ya ranchi. Basi mara ghafla mama yake akatoka na yule mvulana, yaani ndio wanataka kutoka ili kwenda kumsindikiza. Moses uso kwa uso na yule mvulana ambaye ni rafiki yake kule chuoni, ambaye amemzidi mwaka mmoja chuoni. Moses alivyomtazama yule mvulana anatoka chumbani kwa mama yake, na mama yake amemshika mkono yule mvulana. Moses moyo wake ulipiga kwa kiwango cha juu sana. Basi pale pale Moses akaita jina la yule mvulana. Ah, Juma! Akadondoka Moses. Alipodondoka akazimia, na yule Juma akashtushwa kabisa kuona kumbe huyu mama ni mama yake na Moses. Basi Juma naye akawa kama amechanganyikiwa hivi, akashindwa nini cha kufanya. Mama yake na Moses tena, kwa kuwa anampenda sana Moses, akaachia mkono ule kwa Juma na kumwenda kumkumbatia mwanaye huku akamuinua. Da, basi mama yake na Moses tena akampa nauli Juma kumwambia wai uondoke, ngoja nimchukue mwanangu nimpeleke hospitali. Akamchukua Moses. Wakati huo Moses hajitambui. Basi mlinzi na mfanyakazi mwingine wakaingia ndani kumsaidia mama yule kumbeba Moses na kumpeleka hospitali. Wakati huo Moses akawa na hali mbaya sana, yaani upumuaji wake ni umekuwa mkubwa wa hovyo kabisa, pumzi zimekuwa zikipatikana kwa mbali, na kwa kweli alikuwa yuko mahututi kabisa. Basi walivyomfikisha kule hospitali, dokta akawaambia wale mlinzi na yule mfanyakazi mwingine kwa wauliza, huyu ni mama yake mzazi? Wale wakamwambia ndio. Akamwambia basi msimwambie chochote, huyu Moses hali yake imezidi kuwa ngumu sana kiasi kwamba anaweza akafariki muda wowote ule. Hivyo tunampa gesi, tunamwekea gesi ili mradi tu tumbusti, lakini uwezekano wa kurudi katika hali yake ya kawaida ni mgumu sana kwa kweli. Yaani amekuwa na hali mbaya iliyopitiliza. Basi mama yake Moses anaanza kububujikwa na machozi kwa kumwaza mwanaye. Lakini cha ajabu zaidi mama yake na Moses, mwanaye ni mtoto yule pekee kabisa. Yaani Moses ni mtoto wa pekee.
na ni mtoto ambaye anampenda sana, lakini mama yake anashindwa tu kujiongeza juu ya tabia zake za kutembea na vivulana vidogo. Sasa mama yake Moses ametembea na rafiki wa Moses ambaye Moses anamfahamu huko chuoni. Hivyo Moses hali ile ilimhuzunisha sana na kuona sasa huu ni mtihani mkubwa ambao nimeupata kwa kweli na nashindwa nifanye nini. Hivyo ule mshtuko ulimfanya Moses adondoke na kuwa katika hali mbaya kabisa. Basi mama yake na Moses akawapigia simu baba zake wadogo na Moses. Baada ya kuwapigia simu kuambia, jamani, mwanenu huku ana hali ngumu sana, yaani ninaweza nikamkosa kabisa. Basi baba zake wadogo na Moses wakaja ili kumwangalia Moses, lakini walipokutana na dokta, walipomuuliza dokta akawaambia huyu presha yake imepanda sana na uwezekano wa kupona ni mchache kuliko uwezekano wa kufa, hivyo ni swala zima la kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi wale walinzi wakawa, yule mlinzi na yule mfanyakazi mwingine wakawa wanajiuliza tu wenyewe maswali kusema, da, unajua huyu mama anamuumiza sana mwanae, hasa zile tabia za kuingiza wavulana wadogo wadogo. Unajua mwanae huyu anampenda sana mama yake na mama yake anampenda sana mwanae, lakini mama anashindwa kujiongeza kuchukua mtu mzima ambaye hata Moses anaweza akamheshimu kama baba yake, lakini yeye hubadilisha vivulana vidogo vidogo, hivyo vinamfanya mwanae mara nyingi awe anapandwa na presha na kushindwa kujua nini afanye. Basi wakawa wenyewe wanajadiliana pale taratibu taratibu na kukosa kupata jibu kamili kwamba kitu gani kinaendelea, huku akisubiria majibu ya dokta kuhusu swala zima la Moses. Basi baada ya hapo dokta akaja akasema, akamwita yule mfanyakazi na wale baba zake wadogo na Moses, akawaambia kwa kweli Mungu ni mwema, Moses sasa hivi amerudi katika hali yake ya kawaida, lakini si kawaida kwa presha ile kurudi mpaka kuwa mzima, lakini ni Mungu makusudio yake. Hivyo akamwambia yule mama, kumwambia kwamba mama, mwanao amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kukifanya, akawaita ndugu wale baba zake wadogo, wale wafanyakazi na mama Moses. Akaambia huyu Moses ana presha kubwa sana, hivyo mara nyingi mnatakiwa mkae naye kwa uzuri, msimuuzi uzi, msimfanyie matukio ya ajabu. Wakati huo anazungumza hivyo, dokta hajui chochote kile ambacho mama Moses mara nyingi ukifanya kwa ile tabia yake ya kuingia na wavulana wadogo wadogo nyumbani. Akaambia huyu mtoto ana presha kubwa sana, hivyo mara nyingi msipende kumuuzi, vinginevyo mnaweza mkamkosa kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba msimuuzi na mkae naye katika hali ya utulivu na upendo. Basi mama yake akasema hakuna shida dokta, tumekuelewa kwa sababu nilikuwa na hali mbaya sana juu ya mwanangu, hivyo mwanangu huyu da ningemkosa kwa kweli. Basi mama Moses akafungua gari na akampa shemeji yake, yani baba yake mdogo na Moses, aendeshe, kwa sababu yeye alikuwa pia na kwenye hali ngumu, alishindwa kuendesha gari na kumchukua Moses pamoja na wale wafanyakazi kurudi nyumbani. Waliporudi nyumbani pale wakaongea tu kidogo, lakini Moses alitaka kuwaambia wale baba zake wadogo kuhusu mambo ambayo mama yake huyafanya mara nyingi. Lakini Moses aliwaza kitu kimoja tu kwamba da, nitakuwa namdhalilisha mama yangu kwa sababu baba yangu amekwisha kufariki na wale baba zangu wadogo, lakini nikitoa tabia za mama zilivyo nitakuwa namdhalilisha. Ngoja tu kwa kuwa nimeshafika chuo kikuu, basi nifikirie njia gani ambayo nitafanya ili kumrudisha mama katika hali nzuri ambayo hatakuwa na tabia hizo.
Basi wale baba zake wadogo wakaondoka na Moses akabaki ndani na kukaa kufikiria, kuwaza maisha. Moses akawa anawaza jinsi gani akienda chuo kukutana na yule mvulana na atamwambia pale kafata nini. Lakini Moses anajua kabisa kwamba yule ni bwana yake na hakujua kama yule ni mama yangu, na ndio maana alikuja naye. Lakini laiti kama angejua hata nyumbani kwetu, basi angejua kabisa hapa ninapoingia ni kwa kina Moses. Ila tu ni mtu ambaye Moses alisoma naye chuo kimoja na alimzidi mwaka mmoja, lakini hawakuwa na urafiki wa karibu kiasi kwamba kupelekana majumbani, kwani angefika nyumbani kwa kina Moses na angetambua kwamba huyu ni mama yake na Moses, hivyo asingekubali chochote. Basi Moses ile hali ilimfanya asende chuo kwa muda kama wiki moja, akifikiria tu kitu gani cha kufanya, na taarifa zikapelekwa chuoni kwamba Moses anaumwa. Hivyo basi Moses hakwenda chuo kwa muda wiki moja, huku akifikiria kwa kutumia akili yake ya chuo jinsi gani afanye ili mama yake asiendelee na tabia zile. Basi Moses bwana akapata suluhisho sasa la kutatua tatizo lile ambalo mama yake alikuwa akilifanya mara nyingi, kuja na wavulana wadogo wadogo. Hivyo alishindwa kumwambia aache na kuanza kutafuta njia mbadala. Hivyo sasa Moses amekuja na maamuzi fulani hivi. Moses aliongea na mmoja wa wafanyakazi mule wa ndani, akamwambia yule mlinzi, akamwambia, kaka, naomba tukae chini tuzungumze jambo ambalo utaweza kunisaidia ili nimsaidie huyu mama yangu. Basi yule kaka akakaa chini na kumsikiliza Moses. Moses akamwambia, nikwambie kitu ndugu yangu, nadhani wewe ni mtu mzima unajitambua, na sisi sote hapa ni watu wazima. Huyu bwana mimi ni mama yangu mzazi ambaye amenizaa kabisa, na kama unavyoona hizi mali zote tulizokuwa nazo ni mali ambayo nimeachiwa na baba yangu na yeye pia, lakini kuna tabia ambayo mama yangu sijui amezaliwa nayo ama imetokea vipi, kwamba kama unavyoona kila mvulana anayekuja hapa ni mgeni na mwenye umri mdogo sana, na mama yangu hupenda wavulana wadogo wadogo kiasi kwamba mimi ananiumiza na kutaka kunisababishia kifo, kwa sababu nawaza vitu vingi sana na nashindwa kumwambia kwa kuwa ni mama yangu mzazi na namheshimu, na si heshima kumwambia mama yako kuhusu tabia ambazo anazifanya. Sasa basi nawaza nikienda kusema kwa baba zangu wadogo ama mama zangu wadogo, kwa kweli itakuwa ni kazi bure, kwa sababu nitakuwa kama nimemdhalilisha. Sasa kuna mbinu nataka nitumie, ambayo mbinu hiyo najua tutamsaidia huyu mama kuhusu hilo jambo ambalo yeye mara nyingi hulifanya. Basi yule mkaka mlinzi akamwambia, hena kusikiliza Moses. Akamwambia, hapa bwana, mimi nataka tutengeneze kitu kimoja hivi. Mimi nitajifanya nitakwenda kuongea na mganga wa jadi. Huyo mganga mimi nitampa pesa na nitamwambia kwamba mimi nitajifanya nina mashetani hapa nyumbani, na nyinyi mtampigia simu mama atarudi hapa nyumbani. Hivyo yale mashetani yatakuwa yanataka kwenda kwa mganga. Kwa hiyo wewe kama mlinzi utamweleza mama kuna mganga sehemu fulani, utanipeleka kwa mganga yule ambaye tumepanga naye. Pale nitakapokwenda pale nitajifanya nina jini, halafu lile jini linapandisha pale na kusema kwamba kuna jambo nataka niseme, hilo jambo likiendelea mimi nakufa mara moja. Yaani mimi Moses nakufa mara moja hilo jambo likiendelea, yaani jini wangu ndio awe anasema hivyo. Kwa hiyo akishasema hivyo, mama kwa kuwa ananipenda sana na hataki kunipoteza, atataka kusikiliza masharti ya jini. Kwa hiyo masharti ya jini mimi nitasema kana kwamba ndio napandisha, lakini nitamweleza yale mambo ambayo yeye anayafanya. Nitasema huyu mama anakuja na watu tofauti pale nyumbani, watu ambao mimi akija nao mimi nitamuua mwanaye mara moja. Hivyo nahitaji aache tabia zake hizo na atafute mtu mzima ambaye umri wake unafanana amuoe. Huo ndio utakuwa usalama wangu. Basi Yule mlinzi akamsikiliza akamwambia, kweli hiyo ni mbinu nzuri Moses, kweli wewe Moses una akili sana na umefika chuo kikuu. Basi Moses akaanza vurugu hizo sasa. Siku ile ile Moses alivyopanga na yule mlinzi akaanza kupiga mikelele. Mama yake alivyorudi pale alivyokuwa chumbani kwake, basi Moses akaanza kupiga mikelele huku nje. Yeah, yeah, nanyonga mtu mimi, nanyonga mtu. Ah, mlinzi akatoka akamkamata Moses akajifanya anamfunga kamba. Mama yake katoka nini nini, kaambia natashangaa tu ghafla Moses anapiga mikelele hapa, sijui kuna kitu gani. Nini mwanangu? Basi Moses akawa anasema mimi ni jini nimeletwa, nimekuja kwenye kichwa cha huyu kiti, nataka nimnyonge baada ya dakika 40 tu hapa. Wasiponitekelezea ninayoyataka basi nitamchinja huyu. Basi mama Moses akashtushwa kabisa, akasema Moses mwanangu, wewe na majini wapi na wapi? Basi mama yule kwa kuwa anampenda Moses alichanganyikiwa kwa kweli. Basi akamwambia nataka mnipeleke kwa mganga ili nikapate tiba yangu, la sivyo nitaua mtu sasa hivi. Moses nitamuua. Mama Moses kavurugwa. Yule mlinzi kama walivyopanga na Moses akamwambia okay, sasa tumchukue basi tumpeleke kwa mganga mmoja hivi. Mama Moses akawasha gari haraka na kumpakia Moses na mlinzi yule, wakaelekea huko kwa mganga. Yule mlinzi akampeleka kwa mganga yule yule ambaye walipanga na Moses. Basi walipofika kwa mganga yule, mganga akakaribisha na akamtuliza Moses kama kwamba ana jini kweli. Akamwambia tulia, tulia, tulia kiti, hapa umefika, tunakusikiliza matatizo yako, karibu sana. Basi Moses akaanza kupandisha kwa kuekti pale kwa kusema, mimi ni matatizo makubwa, mimi nimekuja hapa ni jini Beduli, jini mimi ninaweza nikamkata roho Moses muda mchache kutoka sasa. Basi yule mganga akawa na mhoji Moses, kitu gani unakitaka tukufanyie ili usimuue kijana huyu? Basi Moses akawa anasema, unajua mimi nampenda sana mama yangu na mama yangu ananipenda sana mimi. Mimi nataka nimnyonge huyu Moses kwa sababu mama yake anaingiza wavulana wadogo wadogo ndani, na wale wavulana wengi wao wanakuwa si wazuri, wengi wao wanakuwa ni washirikina, wengi wao wanakuwa ni wachawi, wengi wao wanakuwa ni watu wa ovyo. Hivyo akifanya tabia hii na kuendelea, mimi namkata roho Moses na kufariki. Sasa kinachotakiwa hapa, mama huyu anatakiwa aachane na tabia hizo. Huo ndio utakuwa uzima wa Moses. Mimi ni jini Beduli nazungumza maneno hayo. Basi mama Moses pale alitoa macho na kusema, da, hivi nimkose mwanangu kweli kwa sababu ya kuingiza vitoto vidogo vidogo? Basi mama Moses akaanza kumuuliza Moses, kwa maana anaongea na jini sasa la Moses. Kwa hiyo wewe jini Beduli, kwa hiyo mimi nikiacha tabia hizo utakuwa utamwacha huru huyu? Ndio, nitamwacha Moses, ataishi, atasoma chuo kikuu na atafika mbali na mtaishi maisha mazuri. Mama Moses akamuuliza yule jini Beduli wa Moses, yaani jini wa bandia bila yeye kujua. Akamwambia, sasa tufanye mbinu gani ili haya matatizo ya kumuua Moses usimnyonge? Akasema, kitu ambacho unatakiwa kukifanya, utafute mwanamume mwenye umri unaofanana na wewe, akuoe, awe mume wako. Hivyo ukifanya hivyo Moses atakuwa yuko salama na hatakufa. Hautakiwi kutembea na vivulana ulivyo vya umri mdogo. Hivyo ndivyo ambavyo vimenileta mimi Beduli, na hivyo nataka nimkate roho Moses. Nikimmaliza Moses na kuja kukumaliza na wewe. Yule mama alichanganyikiwa, mama yake na Moses, kwa kuona sasa huu ni mtihani. Basi mama yake na Moses akamwahidi yule jini wa Moses kwamba mimi nitaacha tabia hizo na nitamtafuta mwanamume ambaye umri sawa na baba yake na Moses ili anioe. Kwa hiyo naomba niachie mwanangu, usimuue, hivyo nipate kuishi na amani, kwa sababu nina mali nyingi na ninampenda Moses. Basi yule mganga Akachukua mbuzi pale akachinjwa. Moses akanywa damu pale kwa kuekti na nyingine akamwagiwa kichwani. Moses akarudi katika hali yake ya kawaida. Kutoka hapo mamake na Moses akalia sana na kumwomba Moses, mwanangu, mimi nitabadilika kwa sababu nitakukosa mwanangu. Basi mama yake Moses kuanzia siku hiyo amerudi na Moses akatafuta mbaba, mtu mwenye heshima nzuri, akamuoa. Hivyo Moses akawa sasa anaishi na baba wake wa kambo ambaye mwenye heshima na mwenye umri unaoendana na mama yake. Hivyo hiyo ni mbinu ambaye alitumia Moses ili kumwachisha mama yake na tabia za kutembea na vivulana vidogo vidogo. Na kukumbusha jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki, na kuomba ukiliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini mtunzi ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki, ndiye niliyetunga simulizi hii. Hivyo na kuomba baada ya kusikiliza udondoshe komenti zako, umejifunza kitu gani na nini niongeze, nini nimekosea. Nakupenda sana ndugu msikilizaji wa chaneli yangu. La mwisho na kuomba wewe baba, wewe mama mwenye tabia kama za mama yake Moses, hili jambo si jambo jema sana, kwani watoto huwa wanaumizwa juu ya tabia hizi kwa sababu wanashindwa kuwaambia kama wazazi, lakini mioyo yao huuma mara nyingi. Hivyo unatakiwa ujiheshimu mbele ya mwanao kama ambavyo mwanao anakuheshimu wewe kama mzazi wake. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu katika chaneli yangu.